Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Endelea kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kunisapoti ama kuisapoti Mangala TV, kwa maana hii ni channel pekee inayokupa update za kimichezo kwa 100% kabisa. Basi kuna kodimba la kimichezo hii leo, TFF waweka wazi kumpa adhabu mchezaji hodari kabisa mashuhuri wa timu ya Young African. Hapa namzungumzia Fiston Mayele. TFF wampa rungu Fiston Mayele, utawalipa Yanga milioni 800. Jambo hili limetokana na Fiston Mayele kudai kuvunja mkataba na Young African, so Young African rasmi wakimpa rungu hilo la kulipa milioni 800. Mchezaji huyo anayetegemewa kwenda katika timu za Kiarabu, hapa nazungumzia Pyramids FC ya kule nchini Uarabuni Misri. TFF akiweka wazi sababu za yeye kutaka kuvunja mkataba wakati bado ana deni ama anadaiwa. So kwa mujibu wa maelezo na kanuni na taratibu za kisheria, Fiston Kalala Mayele atakwenda kuilipa Young African milioni 800 pesa za Kitanzania. Jambo hilo ambalo Fiston Mayele atakumbana nalo kwa sababu tu ameamua kuvunja mkataba na Young African ikiwa bado mkataba wake haujaisha. So kwa namna ukiangalia hili ni jambo ambalo moja kubwa sana na rahajabu. So tukisubiri dakika ziamue, muda ufike tuone namna gani mambo yanavyokuwa ama mambo yanavyokwenda. Asante wewe ambao unazidi kuendelea kunifuatilia. Nichukue nafasi hii ya kusema asante kwa muda wako. Hayo ndiyo mambo yaliyojitokeza na kwa.